Yaani ndivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu huyu nakueleza hivi, Mungu haikuweka sehemu na ukasema hapa sio ng'oki, nitazidi kupaa juu. Haitegemei vyeti. Watu wanaoishi kwa vyeti ni watumwa. Watu wanaoishi na digrii ni watumwa. Wanaishi na vidigrii viwili watumwa masters. Wanaishi na PhD ni watumwa. Wanaoishi na maprofesa ni watumwa. Profesa leo hii ukimletea hapa mkopo wa bilioni 1 anakataa. Anasema sasa nikichukua bilioni 1 nitailipaje mshahara wangu mimi ni milioni 7. Anaukataa kwa sababu yuko kwenye boksi. Ndio maana wataalamu wanasema hivi, hakuna mtu aliyesoma yoyote tajiri, labda aibe. Unajua kwa nini? Kwa sababu huwa anategemea cheti chake. Hii cheti changu hii PhD ya hesabu hii, nikienda popote napata kazi, sio Mungu atanisaidia. Kwa hiyo wao wanategemea vyeti, lakini hawa mbumbumbu mzungu wa reli wenyewe wanamuomba Mungu na wengine wanamuomba shetani. Ndio maana unaona watu, mtu ni tajiri hajui hata kusoma, yaani mpaka anapewa, hebu soma hapa, mbona huyu mzungu ameandika hivi? Unakuja unamsomea na kulipa hela. Matajiri wote hapa Arusha wamejiendeleza wote, tukianza kuorodhesha, ukikuta sana amesoma ni ka form 4 na ka form 4 kakuunganisha. Ukianza kuongea Kiingereza zile zezee ni nyingi, yani kama Kiingereza kimeunganishwa na POP. Lakini ndio tajiri. Kwa sababu gani? Anakuwa anaamini sana mashetani atamuinua. Mwingine anaamini Mungu atamuinua sana. Msomi anaamini cheti. Na hao wanakaa ndani ya kaboksi. Yaani anasema ndio maana sasa hivi wasomi wote wanapokaribia kuritaya wote wana semina ya maelekezo kwamba bwana, kule uraiani utakutana na hiki, utakutana na hiki, kwa sababu wamejua wakitoka miezi 6 wanakufa na presha. Wakachunguza presha ya nini? Kwa sababu walikuwa wanategemea vyeti, sio Mungu.
Amen.
Jamani, elewe kweli.
Amen.
Ndio maana mtu anamwamini Mungu anasema Mungu atanivusha tu. Unaona unavuka kwenye mipaka. Yaani mtu anakuwa tajiri. Tukienda hapa Mlombo mpaka mjini kote, wale wasiokuwa na elimu wanakuwa matajiri kwa sababu hawa imani yao yote ni kwa Mungu na imani yao wengine wote ni kwa shetani. Lakini wasomi wanaamini kale ka cheti na wanaka grade kabisa, jamani, mimi milioni 3 kila mwezi. Kwa hiyo wanakuwa ndani ya kaboksi. Ukimpa mtaji wa kumkopesha ili akaendeleze, anasema sitaki, nitafungwa.